Angalia milima kisha anatupa story.
很多
Asema nimezoea kuvuka hii milima mara nyingi sana.
去换盐，
Mara nyingi kwa ajili ya kuuza chumvi au kwa ajili ya vita. Nimekuwa nikivuka mto mara kwa mara.
在具茨山客，
Na kila mara napovuka mto, basi huwa naacha alama moja naichora katika mawe.
我不知道我的父辈们是
Na sijui wazazi wangu walianza lini kuvuka hapa. Kwa hiyo yeye amekuta baadhi ya mistari pia ishawekwa tayari.
下
Kwa hiyo kuna watu wengi ambao wamevuka na maisha yao yamefia katika huu mto hapa.
唯一
Huu mto umekuwa chanzo kikubwa sana kwa wao kuweza kuvuka kwa ajili ya swala zima la chumvi au kwa ajili ya vita.
暖。
Ndipo walikuwa wakipigana sana. Kwa katika njia hii maisha ya watu wengi sana wameweza kufa wakijaribu kuvuka mto mara kwa mara kwenda kutafuta maisha mazuri. Hebu tuanzie hapa. Hapa leo kuna ibada moja inafanyika. Kumbuka ni kipindi cha enzi za mawe, zamani kabisa. Leo kuna watu wanafanya ibada hapa wakimwomba Mungu wao awasaidie waweze kuvuka mto kwenda salama. Ibada ilikuwa ikifanyika hapa ni ibada ya kumwomba Mungu wao awasaidie waweze kuvuka mto wakiwa salama. Kwa sababu kipindi hicho palikuwa hakuna mashua wala hakuna mtumbwi. Ni watu ambao wanaishi katika teknolojia ya zamani sana. Basi hili kabila la Chusong linaishi kando kando kabisa ya mto mmoja mkubwa sana. Na kila mara wakijaribu kuvuka mto, basi wanakufa watu wengi sana na lazima wavuke. Wanavuka kwa ajili ya kutafuta maisha mazuri. Basi wanafanya ibada kisha wanamtoa mtu mmoja kama sadaka. Cheki, mto wenyewe ndo huu. Mto umekuwa mto mkubwa sana. Mtu kuvuka lazima sadaka iweze kutolewa, miungu ipokee mtu mmoja ndipo iruhusu waweze kuvuka. Basi kabla ya kuvuka, basi mtu mmoja anawekwa pale kama mwanamke kama huyu. Huyu mwanamke kajitolea kuvushwa hapa. Kwa hiyo amejitolea kuwekwa hapa, na akivuka akifa, basi ni sadaka kwa miungu, inapokea sadaka. Unaona, huu mto una mawimbi sana makali. Unaona, mwanamke kama huyu kazama na akafia hapo. Huyu mwanamke ni kama sadaka kuiomba miungu iwaruhusu kuvuka. Miungu ya Yusong, pokea sadaka yetu. Tunahitaji chumvi kwa kijiji. Sasa wanaamua kutuma watu wachache waende kutafuta chumvi. Unaona? Hawa ni vijana wanavuka kwenda kutafuta chumvi katika ng'ambo ya kijiji kingine. Unaona? Inabidi wavuke mto kwenda ng'ambo kutafuta chumvi. Unaona? Wanaingia vijana kama 50. Unaona? Wanaingia vijana kama 50 kuvuka mto. Sasa watakao faulu kuvuka, hao ndo watakaoenda kuleta chumvi. Huu mto ni mto mpana na ni mrefu sana na ni lazima waweze kuvuka. Kila mtu anaombea yule ambaye anampenda aweze kuvuka salama. Jidi ni miongoni mwa wale wana tu vijana wanaovuka hapo. Huyu binti alikuwa akimwombea Jidi, Jidi avuke salama. Cheki, wamekufa wote hao. Yaani hao wote wamekufa. Na hiyo ni mipira ya ngozi ya nguruwe. Unaona? Wamevuka wengi sana. Lakini baadhi yao wamekufa. Ona, hao wote wameshakufa. Alibakia Jidi. Jidi aliendelea kuvuka kwenda ng'ambo. Kila mtu anaendelea kusali akimwombea Jidi aweze kuvuka salama. Baada ya muda, Jidi amevuka. Katika vijana 50 walioenda, Jidi peke yake ndo amevuka. Unaona? Katika vijana 50 mmoja tu ndo kafaulu kuvuka. Jidi! Wote walifurahi, maana hata mmoja kufaulu kuvuka ni kitu cha miujiza sana. Yaani ni miujiza sana kwao. Kwao ni miujiza. Wote walishangilia, mmoja kavuka katika 50. Wala 50 wote wamekufa hivyo. Mungu atubariki. Wote walifurahi, Mungu awabariki. Amevuka Jidi peke yake, na yeye atakwenda kutafuta chumvi. Chumvi na vyakula kwa ajili ya kijiji. Kumbuka watu hawa walikuwa hawajui vitu mbalimbali, hawana hata teknolojia yao pia iko nyuma. Basi Jidi alikwenda kama kawaida kutafuta maisha katika kijiji kingine. Alifika kwenye kijiji cha kwanza. Hichi ni kijiji kingine cha watu wengine wa kabila lingine. Alikuta wanalima. Wanalima nini? Mtama. Aliona wanafukia mtama.
你们这样
Hivi ndio hivi mnavyootesha mtama? Anasema ndio.
很多。
Tunaotesha subiri mvua ije. Sasa yeye hajazoea kule kwao hawana, yaani kitu kama hichi kwao ni cha ajabu, maana wao wananunuaga vyakula kuleta kule. Sasa huku wanalima wenyewe. Alafu hichi kijiji kimeendelea sana. Kwa jinsi inaonekana hichi kijiji kimeendelea sana kuliko wao. Kuna chumvi ndio hii, hii ndio alikuwa naitaka. Chumvi nzuri.
物件能
Asante, nitawapatia haya mawe ya thamani.
拿多少拿多少。
Wale kama wanavyotaka. Basi sawa. Chukueni haya mawe ya thamani, nipatie chumvi.
来过原则嘛。
Ushaikuja hapa? Asema hapana, mara ya kwanza.
万物
Basi sawa, naitwa Insheng. Jamaa kamuonyesha kuna mchele huu.
想拿
Hapo vipi? Asema nipatie, nataka nyingi zaidi kama hii, shehena ya kutosha. Nitakupatia nusu ya haya mawe nilionayo. Unipatie shehena ya kutosha ya mchele pamoja na chumvi. Haya mawe yana thamani kwa kwao. Yeye anauza haya mawe. Kwa anampa mawe, yeye anampa chumvi. Basi huku ndivyo ilivyokuwa. Sasa huku palikuwa hakuna silaha ya chuma. Watu wa huku wanaishi zama za mawe. Unaona?
王师可换律师。
Ukiwa na kitu cha thamani unabadilishana na mtu. Kwa ni ile biashara ya barter trade, unabadilishana goods to goods. Unaona? Bidhaa kwa bidhaa unabadilishana. Mwenye kuku anampa mchele, mwenye mchele anampa mahindi, mwenye mahindi anampa ng'ombe. Hivi ndivyo walivyokuwa wanafanya wao. Hichi ni kijiji kingine kabisa cha Shenon. Hichi ni kijiji cha Shenon. Unaona? Wao mpaka wamefika hatua wana uwezo wa kutengeneza mavazi. Unaona? Wana uwezo mpaka wa kuunda mavazi. Japokuwa ni mavazi yale ya zamani sana. Unaona? Wao wana mpaka uwezo wa kufinyanga. Wao walikuwa hawana hata uwezo wa kufinyanga, hawana. Watu wa huku mpaka ukuta wa nyumba, mpaka ukuta wameshajua kutengeneza. Basi watu walifika pale, Jidi akaa anashangaa sana. Watu hao wanaishi vipi hapa? Huyu mkuu wa kijiji akamuona.
是哪个族？
Wewe mtokea kabila gani?
是有熊巨
Kijiji cha Yushong. Yushong, kwenye mlima Jusi. Kwenye mlima Jusi.
让
Oh, ni siku 20 mpaka ufike hapa. Ni siku 20. Kwa hiyo mtu katoka siku 20 kabla. Unasikia njaa? Ndio.
来，
Haya, njoo ule. Njoo. Ni watu wema, watu wa kijiji cha Shonon. Basi wao mpaka wanafua, wanachonga mawe na vitu mbalimbali. Lakini wakiwa hapa kuna kijiji kingine wao wanapenda kumiliki sehemu na ardhi. Wao wakati wamekaa hawana habari, kijiji cha watu wenye roho mbaya walikuja. Hawa ni watu ambao wanatamani kumiliki mali. Kwa hiyo wanaingia kijiji, wanaua watu na kuchukua kijiji chao. Cheki, wanatumia zama za mawe, mashoka ya mawe yaliyochongwa. Wengine ndo hawa mpaka kwa maji wameingia mpaka kwenye maji. Wakiwa hawana habari, ghafla hebane, walishtukia nini tena? Unaambiwa ghafla walivamiwa, alafu wanafika na kuua, wanaua na wanaenda. Cheki, wanaingia, wanaua na wanaenda. Ondokeni! Sasa wanafika, wanakuua na wanaenda. Cheki, wanafunga, wanakamata. Wao wanataka wanawake. Unaona? Wanataka wanawake na mali mlizonazo. Hawa hawajawahi kuwa na ugomvi na mtu. Wanashangaa ni nini tena? Mbona wanashambuliwa? Wanashangaa kwa nini wanavamiwa? Wanavamiwa kwa nini na hawajawahi kuwa na ubaya na mtu yoyote yule? Ikabidi Jidi awasaidie, na alikuwa hapa. Jidi akaamua kuwasaidia. Cheki, wanatumia mashoka ya mawe na visu vya mawe. Cheki, wana roho mbaya sana. Nyundo za magogo. Nyundo za magogo. Wanawake kwa wanaume wanaua kweli kweli. Kisha wanakamata wanawake wanabeba. Kama huyu anachukuliwa, wanaondoka na yeye. Cheki, wanashangaa ni nini? Wao wenyewe hawajui ni nini. Hawaelewi. Walivamia kile kijiji na wakaharibu kila kitu. Basi baadhi yao walikimbia, ikiwemo chifu. Alikimbilia mlimani alipo mganga. Ikabidi chifu aulize. Ikabidi chifu aulize, ni kina nani hawa wanatuvamia sisi? Mbona hatuna ubaya na mtu yoyote?
我神农氏已有
Hatudai kumkosea yote yule. Kwa nini tunashambuliwa na watu hawa? Kwa miaka 3 tumekaa kwa amani. Chifu, mimi sijui kwa nini, sijui ni nani hawa.
不知。
Kiongozi! Mmoja wao alikuwa anakuja akiwa na hali mbaya. Kiongozi! Nini tena?
Huyo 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 anakuja hapo. Nini tena? Kiongozi anashangaa nini tena? Na anakuja huyo. Halo. Ha. Kuna mtu alikuwa anakuja hivi. Cheki. Kuna pande ya mtu inakuja, ina bonge ya mshoka. Huyu hapa anakuja katika hili eneo. Huyu hapa pande ya mtu imeenda juu mzee na bonge la mshoka. Wanamuita Chiao. Huyu ni Chiao, ni mmoja kati ya wale wanakijiji wabaya. Huyu akaenda kula teke zito. Pande la mtu mzee ina nguvu mbaya. Kula shoka. Ha, anaua vijana vibaya kweli kweli. Ani mshoka wa mawe huo mzee mzima. Fika mpaka baya. Weka ase. Kupiga nyundo, aya alisikia nyundo hii. Akikupa hayo umeenda. Alikuwa kiwalima. Kuna ambao alikuwa anawapasua kaa kuni. Wanakijiji wakaingia woga kana anakimbia. Na yeye ashaji wanamuogopa anaenda tu. Washaji wanamuogopa wanaenda tu. Anakuja namna hii. Asa kila wanapoenda anawafuata. Cheki, wanamuogopa. Huyu akajitosa. Se. Shoka yake ilivunjwa ikampiga huyu akakufa. Sasa shoka yake ni ngumu, ni ile jiwe ngumu kweli kweli. Sasa anakuja. Mara ghafla Jidi akaingia akagongana na shoka ikavunjika. Mwokoe, kimbiani nyie, mwokoe kiongozi wenu. Akiwafuata anamshambulia Jidi. Jidi akaamua kupambana naye mwenyewe, akaamua kuiva naye mwenyewe. Weka shoka, kosa. Jidi alikamata, vuta, choma, bado imo mzee, kuja hapa. Se, ila nguvu aliibeba. Se, takumalizia. Se, ngoma ililima kwenye mti, ngoma ikavunjika. Jidi akaona hapana, hii jamani ina nguvu kweli kweli. Jamani kashangaa, huyu naye anapigana naye huyu. Kwa miaka mingi hajapatana na mtu anapigana naye kama hivi. Chio akashangaa, huyu ni mzuri huyu. Mara ni kiumbe hili. Alikula kibao. Kumbe wanafuga mpaka dubu hawa. Dubu hili hapa. Wanafuga mpaka dubu hawa. Bwana. Jamaa kuona dubu anaamini ni Mungu wao. Yeye anafikiri ni Mungu wao, kwa hiyo anasujudu. Kumbuka kule kwao wanaabudu wanyama kama hawa, anahisi huyu ni Mungu. Jamaa akacheka kweli. Afikiri huyu ni Mungu. Wewe. Jamaa kaiamrisha. Cheki. Akaiamrisha imfuate, ikamtafune. Ajidi alikimbia, akajua hii sio Mungu hii. Cheki, yanafuga mpaka wanyama hawa. Dubu inamkimbiza, ikimkamata inakula. Hewa naye. Kuja hapa. Jiji anakimbia na yeye na ngome kabisa. Fika beka kuimula. Ikaona ni huku, imekosea njia. Ikamfuata Jidi. Kwa juu kabisa kuna chalii mmoja mzee yuko hapa anaongoza wanyama. Dogo anapita kwenye miti kavi anatembea. Huyu hapa. Akana mfukuzia Jidi mzee, wewe kuja hapa. Kuta mshale alimpiga mshale huku zama. Mshale wake hauna nguvu. Cheki. Kana ngata mbaya kama vampire. Aka hapa. Ala mnyama huyu hapa. Jibi ni mbio. Mbio zinamsaidia. Kufika kuna mti huko hapa. Akaona apande kwenye mti chap. Ngoma inakuja namna hii. Akapanda kwenye mti faster faster. Iligonga hapo mzee. Jamaa akajua kazi imeisha hii. Chio anafika anakuta mnyama wao yuko chini. Wakajua huyu jamaa ana nguvu za kipekee. Amnaga mtu kasai kuwasumbua kama hivi. Jidi anawasumbua kweli kweli. Wakaona hapana. Ameenda. Yupo kama wewe. Anapita kwenye mti kama wewe. Huyu itakuwa yupo kama wewe.
的穿着。
Lakini anavaa tofauti na sisi. Huyu sio hapa.
我唤群兽去追他。
Nitaita vyumba wote waje. Hapana.
我要抓住，降服他。
Mimi nitamkamata huyu. Nitamfanya ajisalimishe. Maskini hawa mganga wao aligongwa na shoka.
Kwa bahati mbaya inabidi waokoe maisha ya huyu mganga. Mganga wanaamini kwamba wao ndio wanaongea na miungu wa kwao. Walimlisha majani, lakini walikuwa wameshachelewa. Mganga alishafariki siku nyingi. Mganga wao alikwisha kufariki.
大
Kuhani wetu
已被杀去了。
amefariki. Kuhani amefariki. Basi wakamsindikiza. Kuhani wao amefariki. Basi hapakuwa na kitu kingine. Aliyekuwa kiongozi wao amekwisha kufariki, basi hakuna kitu ambacho wanaweza wakafanya tena. Hali imeshajitabiri peke yake.
集合族人，
Tumsindikize,
夺回演奏。
tumsindikize kiongozi. Basi wakamsindikiza kwa shangwe ya huzuni na kila laheri kiongozi wao. Lakini wakiwa hapa, zile kelele zikamuita huyu jamaa. Huyu jamaa alivyoona akaita wanyama wote waje kuwamalizia pale. Kumbe wanafuga mpaka chui na mbwa mwitu pori zima. Hao jamaa wakatili kwa wanafuga mpaka wanyama. Mlindeni kiongozi. Wanyama wakasaksiwa kwa wamekaa juu, mara simba, chui, say, mbwa mwitu, simba, chui wote wako hapa. I say walitafunwa mbaya. Hao wanafuga mpaka wanyama hawa. Hewale. Say, mbwa mwitu iko hapa. Say, mpaka jagwa wako hapa. Ni mwendo wanakula. Wanakula. Piga shoka. Vifaa vyao wenyewe ni duni. Wanatumia mawe kama silaha. Say, piga. Jamaa kaamrisha iende. Pita na chui. Say, wana roho mbaya sana hawa. Walitafunwa kweli kweli. Hewale. Shoka. Piga, lakini ni kubwa hii. Akashuka mwenyewe akaenda kumalizia. Cheki, yeye mwenyewe anakuja pigo za chui. Cheki. Hello. Anaita wanakasi, anaongeza kasi zidi kujaa kwa kasi kweli kweli. Wawafuate, anaamrisha wawafuate hata mmoja asipone. Che, anaamrisha hata mmoja asipone. Wanafika hapa wote wameisha. Che, na wakatili kweli kweli hawa. Sasa Jidi alifanikiwa kukimbia. Basi alikuwa anasikia njaa, akawinda bata. Hata kumbuka Jidi amepona chupuchupu kule. Akati anazama kufuata bata, kumbe hapa pana tindiga. Hii sehemu ikaanza kuzama. Ni ile sehemu ambayo kuna matope, matope ambayo yanazama. Kwa hiyo ni maji ambayo yana matope yanayozama. Sasa anajikuta anazama. Anajikuta anazama. Ghafla kuna mtu akampa fimbo. Kuna mtu akampa fimbo alikuwa hapa. Ni binti anamuita Lei. Lei alimpa fimbo. Njoo! Vuta! Binti anafuga swala wawili. Akaamrisha wamvute, wamtoe bwana nje ya mto. Alifanikiwa kutolewa. Ajulikane binti wapi huyo? Wanamuita Lei. Lei alifanikiwa kuwatoa pale. Basi baada ya kuokolewa walijuana na kutambulishana. Jamaa alitoa kampasi yake akawa anaangalia maeneo.
是。
Hii ni nini?
我吃的
Asema hii hapa ni mwamba ambao unanifanya nijue mwelekeo kwamba naelekea wapi. Angalia kama hapa tulipo, tuko tuna siku 7 mpaka tufike kijijini kwetu.
南
子，
Kwa hiyo nafuata kivuli. Asema ndio, nikiona kivuli tu najua mwelekeo wa jua, nataka kutambua tuko wapi.
日美怎么办？
Asa mbona hamna jua?
上大树皮，
Pakiwa hamna jua tunaangalia upepo na mwanga wote utakaotokea wakati huo, nadhani nikautumia nikabahatisha sehemu ninapotaka kuelekea.
夜里
Huyu binti alishangaa, amechonga chongaje hichi kitu hapa?
路上刻的甚。
Umechonga mwenyewe hiki?
我刻的是
Asema ndio nimekichonga mwenyewe, kwani shida nini?
有了我的地，日
Ungependa nikuchongea kama hichi au umependa kama hichi? Nitakuchongea kama unataka.
你也
Basi nitengenezee cha kwangu. Niundie changu kama hichi. Okay.
就可雷。
Nitakutengenezea kwa ajili yako. Mara akasikia mlio. Kumbe wale wanyama bado wako hapa. Sasa kuna chui mmoja kana anafukuzia swala. Swala wangu mmoja ni mjamzito. Swala yake mmoja na mimba, swala wa huyu binti. Sasa hataki wale swala aweze kuuawa. Jamaa akatumia mshale, piga mshale. Jidi, piga mshale. Mshale unadunda. Mnyama adondoki. Fika mpaka pale, kamwai. Piga mshale. Lakini alifika na kamuua yule swala. Choma. Binti anarukiwa. Jamaa kawahi kamalizia. Se. Choma kwenye ukuta wa mti. Ukuta wa mti. Akamsulubisha pale kwenye mti. Se, kaipigilia hapo. Sasa huyu swala ameuawa na alikuwa na mimba tumboni. Oh.
他怀着小鹿，
Asema alikuwa na mimba ndani, yeye na mtoto amekufa wote. Mishale yake huyu jamaa haina nguvu ya kutoboa mnyama akatoboka. Teknolojia yao iko nyuma sana ya silaha. Samahani, mkuki wangu ulikuwa hauna nguvu. Binti akamwambia, lakini ukitumia ngozi ya huyu na mizizi ya miguu ya yule chui unaweza kuunda kamba ambayo itakuwa ina nguvu kutoboa mnyama.
鹿们呢？
Binti akamuonesha style, akaunda kupitia ngozi na zile kamba za miguu za mizizi ya miguu ya chui, basi unaweza ukaunda kitu. Jamaa akachota zile kamba akazikatakata, akaunda kamba ambayo ni ngumu. Kwa hiyo ni kamba ya ngozi pamoja na zile tenda za chui. Kwa alipounda hizi ngozi mbili na kuzishona pamoja, akaamua kutesti. Binti akamwambia mfetua uone, sasa hivi utakuwa na nguvu. Testi. Sasa hivi utakuwa na nguvu. Ama akatesti. Sasa hivi mpaka ulitoboa mti. Hem tukaone. Wakafuata waone, walikuwa mita 100. Mshale bado na nguvu kwa kasi kiasi hichi, hebu tuone.
总有200步。
Asema ni mita 100 na umetoboa mti kiasi hichi. Kuchomoa, hautoki. Maana kweli mshale huu una nguvu kweli. Sasa hivi una nguvu mara 100 ulivyokuwa. Sasa huku kwao ukimtaka mwanamke unamvizia usiku, unamfusi alale na wewe. Sasa kuna kijana mmoja anampendaga huyo binti. Ah, binti waga hamtaki.
人吧，
Kwa mwanamke wangu, wewe ni wangu leo. Sasa akafosi, ukimtaka unalazimisha. Binti alimpiga na mawe akamzimisha. Binti alikuwa hamtaki. Sasa binti alikuwa hamtaki, akambeba akampeleka kwa chifu.
你不做就
Haupendi huyu mwanamke, simpendi Jiu.
做谁？
Kwa nini umpendi?
地
Kwa sababu mimi namtaka D.
你不是弟，你不是。
D hawezi kuwa kwako. Wewe sio mwanamke wake, ni wangu.
是
Na nitakuwa kwake tu. Jidi ni wangu. Mweka pembeni kule. Huyu binti anampendaga Jidi. Sasa hapendi kupewa mtu mwingine. Basi Jidi yuko zake porini na sasa hivi kashajipatia mchumba mpya tayari. Jidi baada ya pilikapilika amejipatia mchumba aliyeokoa maisha yake. Na sasa anamuona kama mwanamke wake anastahili kuwa naye. Anamuona kama mwanamke wake anastahili kuwa naye. Na sasa ameamua kufanya naye maisha. Baada ya mateso mengi aliyopitia akiwa porini, basi amejiridhisha kabisa huyu anafaa kuwa mwanamke wake.
还有几日，我们就到有熊市。
Tutafika kwetu sio muda mrefu. Na tukifika huko utakuwa kwangu. Asema ninajua.
后悔我带你走。
Je, unajutia kunifuata mimi kwenye maisha yako?
不？
Hapana. Sijutii. Binti kashampenda naye, basi wamependana wote pamoja na watakuwa wote siku zote za maisha yao.
Lakini wakati wakiwa pale wakianza kufurahi, jamaa alipocheki nyuma akaona kuna nyoka. Bonge la joka hili hapa.
别动，
Kuna nyoka, tulia.
你会
Kuna nyoka mkubwa nyuma yako. Tulia hivyo hivyo. Kuna chatu anakuja hapa. Jamaa akatoa silaha yake ya mfupa. Hii ndo kisu anatumia. Kumbuka kulikuwa hamna chuma kipindi hicho. Wanatumia hichi kisu. Sasa mfupa ndo kisu. Mara kwa mbele kuna chui. Nyuma yako kuna chui. Chui nyuma yako. Nyuma kuna chui, huku kuna nyoka. Chui anataka mlo. Usiogope. Tulia. Niko hapa. Tulia hivyo hivyo. Sasa wote wana mpango wa kushambulia kwa pamoja. Akataki juu kuna matawi. Kamba sikia. Tunaondoka wote kwenda juu. Kaa hapo hapo. Wote wana mpango wa kuruka washambulie. Kwa hiyo ni kuwa time. Jamaa ka time venye wanaruka tu wote. Yeye atatoka. Wanafasta wanaenda. Yeye kama akavaana wenyewe. Asa chatu akamvaa chui. Eh bwana. Habari kaishia hapo. Eh bwana. Pale kucha asubuhi wakatoka zao. Jamaa aliweka alama.
顺着树棍
Asa mwelekeo huu unaelekea kwetu ni huku.
这片大河，
Kwa niliweka hizi alama kitambo tu. Kwa sijapotea njia. Kwa hiyo twende. Tunafika kwetu baada ya kuvuka mto.
走一路留下来的。
Kwa hiyo umeweka hizi njia nzima.
遇到阴天下雨，
Asema nilipokuwa nikikamatwa na mvua ikinikuta, nilikuwa natafuta njia ya kurudi nyumbani kwa kuweka alama. Kwa nikiweka alama nafahamu kwetu. Bibi yangu alisema mwanamke hawezi kuvuka mto.
你是
Kuvuka mto ni hatari kweli kweli ndio, lakini utakuwa na mimi tutavuka wote. Jidi alitunga akili haraka, akamfunga binti kamba naye akajifunga kamba. Kwa atakapopita na binti atapita huko huko. Kwa wakizama wanazama wote na wakivuka wanavuka wote. Kwa alimfunga kamba na wanaenda wote. Sasa anamvusha mto kumpeleka kwao, na ameshaamua huyu atakuwa mke wake. Sasa wanaamua kuvuka mto na akajishika naye waweze kuvuka wote. Lakini baadhi ya wale watu waliokimbizwa kutoka kwao walifika hapa na walikuta kuna kijiji cha Yisho. Kijiji ndo hichi hapa.
外族来了，外族来了，
Wageni. Kiongozi, kuna watu wengine wanavamia hapa.
外族来了！
Kuna wavamizi wanakuja nini? Sasa hichi kijiji hakijawahi kuwa na ubaya na mtu. Wakaona watu wa kijiji kingine wanakuja kwao. Sasa wao wote kila mtu anaishi sehemu yake. Unapoona mtu kama amekuja, aidha kwa shari au kwa ugeni.
神
Mimi ni chief wa kijiji cha Shenon. Mimi ni chief wa Shenon.
言，可是
Naitwa Jiang Yan. Hii sehemu je ni ya Yushong?
是吗？
Ukoo wa Yushong ndo hapa? Asema ndio, ni hapa hapo, hujakosea.
不要，我们来这是
Bwana msijali. Tunaomba makazi ya kwa muda hapa.
有熊市，
Tuko tayari kuwasaidia kufika mahali mnapotaka kwenda. Tutataka kila thamani yote tulionayo. Tutajitolea kwa ajili yenu mnavyotaka. Tupeni ardhi ya kuishi. Sisi ni wakimbizi, tunaomba mtusitiri katika ardhi yenu.
一片。
Tutafanya mengi kwa ajili yenu tafadhali. Waliomba hifadhi kwao, waliwapokea pale pale.
哎，
Wakati huo Jidi anafika kwao.
肉香，
Walifika hapa ni kwao, na leo alikuja na binti huyo. Sasa binti akatoka ndo huyu.
你走，你我这，
Jidi umerudi? Nilijua nimekuandalia bata mzuri na supu ya bata ndani. Supu ya bata. Wow. Akaona amekuja na mwanamke. Huyu ni nani?
她不是有熊氏女人，
Huyu binti sio hapa eh?
叫雷，不明是女人，
Asema anaitwa Lei. Ni binti kutoka mbali, kutoka Siling.
现在是我女，
Ni mwanamke wangu sasa. Binti alikasirika.
把我做地位，你太美了。
Mbona hujafurahi mimi kuja hapa? Sijafurahi. Toka hapa. Wewe ni mzuri.
我从生下来就
Mimi nilizaliwa na huyu. Hapa ni kwetu. Hapana.
我从来没说你是我女。
Mimi sijasema nakupenda wewe. Sijai kukupenda wewe.
要地也做，
Basi msijali, tutakuwa wawili. Tutakuwa wake zake wote wawili. Sitaki, ni wangu peke yangu.
你凭你美，
Wasubutu kuniibia Jidi wangu. Wewe. Mimi sijai kukupenda wewe. Mo akaona huyu binti kamwibia mwanamume wake. Na yeye alikuwa anampenda Jidi tangu zamani. Akahisi huenda huyu binti kamwibia. Wewe rudi.
我们还在
Kamfuate.
走好，我看着
Hapana. Sijai kumwahidi kuwa nitakuwa mke wake mimi au mimi nitakuwa mke wangu yule, hapana. Sijai kumpenda pia.
你是我最想要。
Wewe ndo mwanamke pekee unastahili kuwa na mimi. Binti alikasirika, akaona kama vile amenyang'anywa kichokua cha kwake. Anampendaga sana Jidi, lakini Jidi kamkataa leo. Mara akatekwa, huyu jamaa anampendaga afu yeye hamtaki, akamchukua akaondoka naye. Kampeleka porini kati kati huko. Hapo ukipenda mwanamke unamforce mpaka akubali. Wao ukiforce wanaamini ndio upendo. Kamweka hapo, kuja hapa. Mimi nakutaka. Nakutaka. Sukuma lakini wawe. Kwa bahati mbaya nyoka ikamng'ata kwenye mkono. Oh. Nyoka alimng'ata na nyoka ana sumu huyo. Na kipindi hicho hakuna dawa. Uking'atwa na nyoka inabidi mkono ukatwe. Na kulikuwa hamnaga dawa. Miaka hiyo hakunaga dawa. Ikabidi binti atoe huduma haraka haraka. Licha kuwa hampendi, inabidi amsaidie asije akakufa. Kwa hiyo inabidi huo mkono utolewe. Binti akashika shoka akaweka pale mkono. Akabidi ukanye roho ya kikatili kweli kweli. Licha kuwa na hasira naye, inabidi aokoe maisha yake. Alikamata shoka. Sasa anaukata huo mkono kama kuni. Halo? Ah! Hiyo. Sasa alifeka mkono. Baadaye binti akarudi kwa Jidi. Anampenda Jidi mpaka haelewi. Yaani anampenda Jidi. Jidi,
我要做你女人。
naomba wa kwangu.
他女人，
Nishakwambia wewe unajua nakupenda. Kuna mtu wako anakupenda. Simtaki yeye, nakutaka wewe, bora mimi nife. Jidi, nakuomba wewe wa kwangu. Binti akaomba hadi apendwe.
你不要我，
Kama ukinikataa, naenda kujiua mimi mwenyewe.
我就一
Jamaa alikataa, hamtaki wala hakujali. Binti akaona acha aende kujiua tu. Jidi amekataa, hamtaki, anamtaka aliye naye yeye. Jidi akaomba sana ampende, amekataa. Binti akaona potelea mbali, hata nikajiue. Binti akaenda kujiua. Na binti akasema anaenda kujiua, anajiua kweli. Jamaa akaona hata ni wai. Binti ataenda kujiua wakati binti kaomba hata awe mke wa pili. Jamaa anakataa. Binti akaona kujiua, ikabidi Jidi amfuate. Fuata. Binti kaamua kwenda kujiua, akajiulia mbali huko. Jamaa akafika akamrukia. We! Binti alikuwa tayari kujiua. Wewe!
做我，
Nitakuwa na wewe.
真。
Kweli? Eh.
你现在是我女人。
Utakuwa mwanamke wangu. Utakuwa mwanamke wangu kuanzia leo. Twende. Basi akambeba akaondoka naye kama ashakuwa mali yake. Hapo tayari ukipata unakuarua tu. Akikuelewa unakuarua. Kesi imeisha. Basi wakaanza kufundishwa kulima. Wale watu waliowasaidia wakaanza kuwafundisha kulima, jinsi ya kulima mazao. Basi hawa walikuwa wanafahamu kilimo nini. Mheshimiwa Chifu wa Shennon, umetufungua macho juu ya kilimo.
万兄
Kijiji cha Yishong hatuwezi kuwalipa fadhila mliotutendea.
是
Mmetupatia ardhi ya kuishi hapa, mmetupa makazi.
睡的。
Basi nyinyi ndio ambao mmetuokoa, tutaishi maisha yote hapa. Basi hii ni upendo mkubwa sana kwetu. Basi huku kila mtu anafanya kila kitu kumfanya mwanamume wake afurahi. Basi binti baada ya kukubaliwa kuwa mke wa pili na watakuwa wote pamoja, basi binti alikuja huku. Katika hili pango kuna maji yanadondoka. Haya maji ni maji ya ardhini yanaangukaga hapa. Kwa binti alikinga chungu chake pale atengeneze maji ambayo itakuwa matamu ama mvinyo fulani. Kwa binti aliunda mvinyo wa mtama ambao ukiuozesha, ukiutatusha unakuwa na ladha fulani tamu, na maji ya ardhini inakuwa na ladha nzuri. Binti akaweza kuunda kinywaji fulani. Kulikuwa mnaga pombe, kwa hiyo unaunda kinywaji chako kizuri mradi tu kiwe hakina madhara. Hiyo ni pombe ya mtama. Binti akaitesti, ameunda pombe ya mtama ya kipindi hicho, basi na maji ya ardhini ambayo yanatoka, unaunda kitu kizuri sana. Binti akaona hii itafaa kumfurahisha mume wake usiku wa leo na kinywaji kama hichi. Naona ni mtama ulikuwa humo ndani.
Binti akaonja na mtama, mtama wenyewe pia umechachuka, umechachuka. Basi jioni, wakati wa mlo wa jioni, binti alipeleka ile sehemu ya kinywaji pale kwa mume wake akionje kiko vipi. Jamani, alipoonja ni mtama kweli kweli, sema unalewesha uwe sio poa. Hii ilikuwa ni hatari, ilikuwa tamu kweli kweli, ina upekee wake nzuri.
水。
Umetoa wapi maji haya? Binti alicheka, wala hakusema ametoa wapi, alikuwa ashalewa tayari. Sasa binti kapiga mtama mwingi kwa kalewa.
嗯，
Eh? Binti kaandaa na mlo mwingine.
这又是
Nini hiyo? Basi binti pia aliweza kupika nyama. Hii ni nyama ya kufukiza. Unaweka tope alafu unaichoma. Ukiweka tope ukichoma inatoka nyama moja safi iliyochomeka vizuri.
哇，
Ilikuwa ni nyama imechomwa kwa kufunikwa na tope. Kama vile haya kuleni, nitawaambia ni nini baadaye.
吃完我再。
Ilikuwa ni nyama nzuri kweli. Basi wote wakawa wameweza kula. Basi walikubali kuwa wake wawili wa huyu bwana, na ilikuwa jambo la furaha sana. Mara binti huyo, binti akazima, amelewa balaa.
魔，
Mo alikuwa amelewa. Basi baada ya pale, baadaye wakawa wanatembea, jamaa anachora chora alama, anatia alama sehemu mbalimbali.
这是我吗？
Hii ni nini?
这是你来的日，
Asema hii ni siku ya kwanza ulipokuja hapa niliweka hii alama.
就能记下我来的日子了。
Na alafu asema hii alama ina kila maana ya ishara, kila mwaka na mwezi na siku.
从
Kwa hiyo jua likimulika linafuata hizi alama. Kwa hiyo nikifuata jua najua tupo muda gani katika ile eneo.
300 回到，
Kama leo tumemaliza mwaka leo tangu tumekutana.
我来
Kwa kila alama hapa siwezi kuamini kama unaweza kuelewa muda tulioko hapa. Kwa hiyo nimekaa siku nyingi hapa. Asema ndio. Jua huwa linazunguka kwa siku mbalimbali. Kwa jua likizunguka kwa mwaka mzima lapita katika hiyo mistari. Basi asubuhi iliyofuata kuna kitu kipya Jidi aliweza kugundua leo. Walikuwa wanawasha moto kupitia mti, wanasugua. Kwa wale waliosoma historia ni ulimbo na ulindi. Unapikicha pamoja, basi unaweza kupata moto. Kwa wale waliosoma historia tunaelewa ulimbo na ulindi. Ukipikicha kuna moshi unatokea pale. Ule moshi unaweka uchafu uchafu yale yaliyokauka ya majani, kisha kikauka unapuliza pale, unatokea moto. Basi alifanikiwa kuwasha moto leo. Na leo aliwasha moto, kuna kitu kipya amegundua. Amegundua kitu kipya. Washa moto. Basi waliwasha moto katika ile eneo moja. Watu wakaona moto kule. Moto! Moto! Uvamizi! Uvamizi! Sasa ukiwasha moto mkubwa kama hivi, watu wanahisi ni uvamizi. Watu wanahisi kuna uvamizi katika ile eneo. Kabidi waje kwa wingi. Hey, subiri, subiri. Nimewasha huu moto mimi hapa. Hamna uvamizi. Mimi ndo nimewasha huu moto. Kwa nini nawasha huu moto?
火灭就
Moto ukiisha nitawaonesha nini kipo hapo. Basi moto ukawaka, baadaye ukaisha. Moto ukawaka, baadaye ukaisha. Ulipoisha kuna ukuta ambao Jidi katengeneza hapa.
墙
Hii nini ukuta? Ukuta?
大紫
Asema ndio. Huu ni ukuta wa udongo ambao ukiwasha moto, ukiweka ukuta, unaona huu ukuta? Ukuta huu umewekwa miti na udongo. Ukiwasha moto katika huu udongo, udongo ukikauka unakuwa mgumu. Umegundua teknolojia mpya ya ukuta kuwa mgumu.
墙不怕不怕墙，
Unaona huu ukuta unaweza kuzuia mafuriko, kuzuia maadui, hata wanyama wakali pia. Hebu testi uone ugumu wa huu ukuta baada ya kuchoma. Una nguvu kweli, nashinda kuupiga hata na teke. Ni ukuta mgumu sana. Ikabidi chifu aangalie, huu ni ugunduzi upya kwao.
咱这样，
Ukuta gani? Mbona imara hivyo?
我把做墙的金条
Asema ukichukua miti ukitengeneza na tope katikati na ukawasha moto, basi huu udongo unakauka unakuwa mgumu sana.
这招在
Basi tutengeneze ukuta wa kulinda ngome yetu.
四周，
He, tulinde ngome yetu na huu ukuta. Akasema ndio. Sawa.
技能
Kama unavyotaka chifu.
Basi wakaanza kujenga ukuta ambao ni imara kwa ajili ya ulinzi wa ngome yao, tofauti na ule ukuta wa zamani waliokuwa nao.
这个
Leo mabinti ni wajawazito hawa. Tumeanza kulima mashamba leo, tutapata mavuno mengi.
子
Watoto wetu watakapozaliwa watakuwa hawana shida ya njaa.
好，
Ni vizuri zaidi. Watoto wetu watafurahia maisha. Basi wote wawili wana wajawazito kwa sasa. Basi baada ya kufundishwa kulima, walilima ngano kwa muda mrefu. Leo walikuwa wanakagua ngano waliokwisha kulima.
好果，
Ngano ya kutosha iko hapa, ngano nzuri. Ilikuwa ni shangwe kubwa sana, ilikuwa ni shangwe. Lakini kumbe wale watu wabaya walikuja mpaka huku. Kimbieni! Kumbe wale wanakijiji wabaya wanaowinda watu walishavuka, wako hapa. Kimbieni! Wanaenda kijiji mpaka kijiji. Leo wanasakisia wanyama wakali waende kuwawinda. Lakini hao walishajenga ukuta, walifunga haraka haraka. Walishajenga ukuta wa kujihami na watu kama hawa. Wanyama wanajaribu kuvunja, wanashindwa kuingia. Geti ligumu la magogo walishindwa kupenya, na ukuta ulikuwa mgumu. Wote walisepa, wameshindwa kuingia. Wanyama wakaitwa. Baada ya wanyama kuitwa, kuna mtu alikuja. Chio alikuja mpaka pale. Mnafunga tusiingie. Chio ana nguvu kweli kweli. Chio alipocheki kuna ukuta wamejenga hawa. Sasa hii ni teknolojia ambayo watu wengi hawana. Hawa wamejenga ukuta mgumu, kwa kuingia kwao itakuwa ni ngumu. Chio kaona anajamini kuwa ana nguvu sana, akaona ngoja. Sasa kwanza alipima ugumu au ukuta kabla hajavunja kuingia. Akaangalia sehemu ina ufa hapa. Hapa pana ufa hapa. Akaona apige hapa hapa, atabomoa. Vuta shoka. Gonga, shoka ikavunjika. Manake ukuta ni mgumu kweli kweli. Cheki. Akaona ngoja, ukuta ubomoki, si ndio? Akaona geti si la mti, akashika mawe. Rusha mawe. Piga kwenye geti. Geti inavunjika. Beba jiwe jingine. Rusha. Ala kavunja geti. Geti linavunjika. Ukuta mgumu lakini geti linavunjika. Tukimbie! Sasa aliamua kumalizia geti. Vunja geti kule. Ha! Sasa wanaingia. Sasa linaingia jitu kwa jina la Chio. Chio alipenya na akaingia mpaka ndani. Sasa alikuja na vikosi vyake wakaingia mpaka hapa. Lakini leo alikuja kistaarabu hapa. Walikuja kistaarabu hapa leo. Alichukua ngozi akavaa. Kuna kitu kimewatamanisha hapa. Kuna kitu kimewatamanisha hapa. Ni ule ukuta waliouona hapa leo. Huu ukuta umewatamanisha wao.
那是甚？
Hii nini? Aliuliza huo ukuta.
墙，
Huo ni ukuta.
为甚叫墙？
Kwa nini mnaita ukuta?
这些
Maana yake ngumu. Unazuia mafuriko na wanyama wabaya na watu kama nyinyi mnaovamia hapa. Nani kajenga?
妖熊市
Jidi. Jidi kajenga.
基地在哪？
Jidi. Jidi yuko wapi?
基地在这
Jidi ameenda kuwinda wanyama mchana. Hajarudi mpaka sasa hivi bado. Waliutamani ule ukuta na wao hawajawahi kuujenga.
带上你的族众，逃
Chukua watu wako na mpotee hapa, au ni waue wote na mliwe na wanyama hapa.
不走，
Chagua moja.
快跑，快跑！
Jana tuondoke. Ikabidi atoe watu wake, maana yake wamenyang'anywa kijiji chao, wameporwa kijiji, kwa wakimbie waende mbali, wasibaki hapa.
这土巴巴
Ndugu yangu, ukuta ni mkubwa sana, ukuta mzuri huu, mgumu kweli kweli.
不走不通，拆了吧。大祭司，不能拆。
Hapo kiongozi,
为甚？
kwa nini tusibaki hapa?
族人在这。
Tukichukua watu wetu tukawaingiza wakaishi katika ukuta mkubwa kama huu, hamna atakaye tuvamia, tutaishi vizuri hapa.
感谢
Mungu katupatia ukuta kama huu jamani. Mungu jiuli kafanya kazi kubwa, katupa nchi nzuri kama hii.
Waliamua kujimilikisha kile kijiji. Na alijenga ukuta.
有熊市基地。
Aita sijui Jidi. Jidi amejenga ukuta. Jidi. Sasa Jidi yupo kuwinda huko. Ajui kinachoendelea kwao. Yeye anawinda swala kwa ajili ya mlo wa siku wa nyumbani kwao. Baada ya wananchi kufukuzwa, walikuja kufanya ibada huko. Walikuja katika mapango kufanya ibada. Kwa nini? Mmoja kati ya mke wa Jidi anajifungua leo. Jidi anawinda mnyama kwa ajili ya supu ya mke wake. Mke wake ni yule binti Lei, miezi 9 imefika, ni wakati wa kujifungua. Yule binti anamuita Mo. Wakati huo mke wake wa pili pia ni mjamzito, lakini Mo alijifungua wa kwanza. Choma mnyama. Ibada inaendelea. Sasa yule binti Mo aliyekuwa akimpenda sana Jidi, leo alikuwa anajifungua. Jidi kawinda mnyama, anakuja igo mkubwa kutoka mbali. Piga nini? Hao wanaendelea kufanya ibada. Ibada inaendelea. Mnyama akachukua swala anaondoka naye. Jidi akaona hapana, hao ni wale igo wakubwa wa zamani. Vuta mshale, akapima ngoma inaenda. Choma. Mnyama akaachiwa, wakapata mnyama. Igo alikimbia na kasepa. Huku ibada inaendelea. Binti kajifungua mtoto. Binti kajifungua mtoto. Jamaa anafurahia amepata mnyama. Mnyama! Wamepata nyama ya kula. Ilikuwa ni shangwe kubwa sana kwao. Basi mke wake akajifungua mtoto. Mke wake wa pili akajifungua mtoto. Bado huyu mwingine ni mjamzito pia, lakini wa kwanza kujifungua alikuwa Mo.
孩子，
Mtoto wangu ni mzuri eh? Asema ndio, ni mzuri sana. Jidi alikuwa huku anaangalia maua mazuri ya kupeleka nyumbani. Basi wanaandaa nyama, wanaichuna na kuitengeneza vizuri kwa ajili ya wake zao nyumbani. Nyama ikawekwa safi, tayari kusafirishwa mpaka nyumbani na inaokwa kwa ajili ya muda mrefu. Kuna waliowinda kanga. Kila mtu alikuwa anapeleka mawindo yake aliyokwisha kuwinda. Lakini akashangaa kuona watu wanakuja. Chief Shen, imekuwaje?
弟，
Asema Jidi,
蚩尤
Chiyou kavamia kijijini kwetu tayari. Kaleta wanyama wake wabaya.
不，
Ikabidi nichukue watu wetu na kwetu pamechukuliwa.
我们都逃出来，
Watu wetu wamekimbia kila pale. Wengine hawafahamiki wapi walipo.
不是的，
Alafu hilo jiwe lina nguvu sana. Sijui limetokea wapi.
强瑞，
江岩长老，告诉我这
Chifu, hii silaha mmeitengenezaje nyie kutoka kwenu?
这样的事，
Asema aina ile ya jiwe
打磨的这
linikali sana. Hawajui limetokea wapi. Chifu alimwambia, sikiliza Jidi,
一定要把妖熊氏。
mwisho wa siku na kuomba tafadhali uokoe kijiji chetu. Okoa tafadhali kijiji chetu. Wewe angalau mwenye uwezo kuliko wote hapa. Chifu alimkabidhi ukuu wa kijiji.
弟，
Jidi,
雷被抓。
Lei amekamatwa. Sasa Lei alikamatwa. Lei ni mke wake Jidi, mjamzito. Alikamatwa na kina Isho. Sasa moja kati ya mkuu wa wale watu alimtaka huyu binti kimapenzi. Sogea nje wote. Anamtaka huyu binti. Na ni mjamzito, ana mimba lakini hajali. Yeye anataka alale naye tu. Binti anakimbia kuja hapa. Njoo hapa.
Aligundua na tumbo. Una tumbo? Mimba. Hivyo hivyo. Anataka hivyo hivyo. Binti akamsukuma. Njoo hapa. Lakini hicho aliingia. Taka kumpiga na jiwe muue. Wewe. Wacha. Namtaka.
的女人不能动。
Ni mke wa Jidi. Usimguse. Wanamtaka Jidi. Hawajui Jidi ana uwezo kiasi gani. Mwache aende.
我要基地的。
Namtaka, nimesema kwani shida nini?
打败了基地，
Tukimkamata Jidi tukamweza, huyu mwanamke utamchukua unavyotaka, lakini kwanza Jidi apatikane.
女人。
Wanaamini Jidi anawazidi kitu. Na kweli Jidi ana akili faster. Kwanza akampiga mmoja akamuua. Jidi amekuja hapa. Kaua mmoja, piga nyingine. Akawapa onyo, umwachie mke wake. Hajawahi kuona mshale ukiua mtu. Mishale ya huyu mtu inaua watu. Mishale mingi ilikuwa itoboi mtu akaua hata mnyama. Mshale wake sasa hivi inaua watu pia. Huyu Jidi ana nguvu kiasi gani? Wakaachia wanyama wamfuate Jidi. Jidi akaona wanyama dawa yao ndogo. So wanakuja kwa makundi eh? Jidi akacheza akili ya haraka. Wanyama wanakuja, si ndio? Wanategemea sana hawa wanyama. Jidi akavuta vuta waje kwa wingi, kisha akarukia korongoni chap. Alipojitosa korongoni, wanyama akaporomokea huko wote. Cheki. Akajitosa korongoni, akabana sehemu moja pap. Wanyama wakawa wanakuja wanapitiliza chini kwa chini. Wanyama karibu wote wakadumbukia huko chini. Aniparefu kwenye korongo. Habari ikaisha. Wanyama wakapungua, tayari wamekwisha kuwapunguza nguvu. Mke wake aliachiwa ndio huyu. Walipatana hapa. Lei. Walipatana hapa.
蚩尤放我，
Chiyo kaniachia niondoke.
又要你投降。
Anataka ujisalimishe. Jamaa akasema hawezi kujisalimisha. Hapa wajisalimishi kitu. Kama ni vita acha ipigwe. Siwezi kujisalimisha. Sasa walikutana katika uwanja wa vita. Ukikataa kujisalimisha maana yake unahitaji vita. Leo waliamua kuwakabili ili kabila lenye roho mbaya, kabila la mafuvu, na wao wote wanatumia silaha za zana za mawe. Sasa kabla ya vita lazima mtishane kwa mbwembwe kwanza. Wanaambao walikuwa wanafanya kutishana. Kwa hiyo ukiweka mbwembwe vizuri unaweza kumfanya mwenzako akimbie. Kwanza wanafanyana madoido kuoneshana kwamba wao wana uwezo kuliko mwingine. Cheki. Wanasema sifa zina maana kubwa sana katika vita. Mnaonesha sifa kwa kujihami. Unaonesha mbwembwe, kuna mwingine anakimbia kisa mbwembwe. Kwa hiyo unaonesha mbwembwe kiasi kwamba unamtia mwenzio mkwara. Sasa mnaoneshana mikwara kabla ya vita. Cheki. Mikwara kabla ya vita kwamba ni bora kuliko mwingine. Cheki. Baada ya tambo za muda mrefu, sasa ni muda wa mechi. Hapo wote wanatumia silaha za mawe na mifupa. Sasa wanaoneshana uwezo. Jidi akasema potelea mbali. Baada ya kutiana mkwara, vita ipigwe. Sasa jamaa akapelekewa silaha zake mbili, shoka mbili hizi hapa za Jidi. Sasa wanaenda kukabiliana uso kwa uso hapa. Sasa anakwenda kukabili uso kwa uso kuzichapa. Aliyeko imara atafahamika leo. Sasa wanakwenda kuzichapa. Mjongeo polepole kuelekea katika uwanja wa vita kumkabili adui. Mashoka, nyundo, mawe, kila kitu cha nini kinatumika hapa. Yishau anakuja, Jidi anaongoza watu wake wanaenda. Vamia!
Na mawe, mawe na miba, rusha majabali ya maana. Songoro. Walikuwa na masongoro haya. Kula mawe. Cheki majabali kila ya kichwa, kichwa inapasuka hiyo. Hewa, rusha mawe. Hao naenda tu kichwa kichwa. Manga toa mfupa, rusha. Ngoma inaenda hiyo mfupa. Piga hicho ya kichwa. Ha wewe. Jamaa kapata mzuka. Twende! Wanakutana katikati kikatambe. Ewe kati kwa kati. Mechi juu ya mechi hapo. Hapo hapo. Nakula mashoka. Kula mawe. Weka chini. Shoka. Halo. Vita zama za mawe. Halo. Shusha watu. Sago. Wepa. Choma. E bwana. Yawe kana angalia kinachoendelea. Mechi juu ya mechi. Takumalizia. Ameingia mtu kapangua. Kula shoka. Shoka. Choma na mti. Toboa. Eh bwana. Ukatili uliopindukia huu. Nenda kaende. Kuna vampire wao mmoja amemfuga huyu. Huyu ni vampire. Anakula kula. Ruka kaa chui. Cheki, anakucha kali mbaya. Anakula, ng'ata na kung'ong'oa nyama. Wazee wanaangalia vita inaendaje, wanang'oa nyama kama huyu. Huyu ni mke wa Isho. Kuja na pembe za ndovu. Kaa vifaru. Choma choma. Vunjwa miguu akina wapi? Kuja na pembe zao wanakatwakatwa. Tumia tekniki za maana. Bado kazi ni ngumu. Kazi imekuwa ngumu kweli kweli hii. Che. Chio huyu hapa. Jamaa kaona amkabili Chio. Chio anamaliza watu wengi sana. Ikabidi Jidi amkabili. Wanakutana wakubwa kwa wakubwa wote. Twende! Hapo. Hii, jamaa ka slide. Piga bapa lakini wapi? Piga kitu alikula. Kula bapa mzee. Kama anakuja, jamaa kasogea. Se, koswa. Ashika shoka. Piga soka lakini wapi? Piga kapangua. Mpa. Jamaa kaanza kuchoka. Koswa na shoka. Se, alikula bapa. Halo. Au jamaa mwezi huyo. Maliza! Wazee wanaangalia kinachoendelea. Jamaa kaona akimbia. Tuondokeni. Tushashindwa. Wazee wakajua washashindwa ise. Sasa kabidi amvute Jidi, amvute huyu porini. Huyu Chiao ana nguvu kuliko wote pale. Akabidi amvute katika mtego. Waliweka mtego muda mrefu sana. Wakamvutia huku. Ruka wavu, anamsubiri aje kichwa kichwa huyu. Hapo! Vuta mzee akamfungia hapo. Nyonga na wavu. Wakamfunga kwenye kamba za wavu, vuta! Wakalifunga hapo. Alo alipiga. Walipiga. Lakini yuko na vampire wake. Huyu ni mke wake lakini ni vampire. Anakula nyama huyo. Alifika aliwatoboa na kucha. Kisha anang'ata zile kamba anazikata kwa meno. Jinsi gani amekomaa taya. Kata kwa meno. Piga na kumshambulia lakini binti hataki. Anamchomoa mke wake pale. Mume wake amekamata katika mtego. Piga mawe. Anamfungulia kwa haraka haraka. Akitoka hapo jamani hatari kweli kweli. Wala wai. Kabla hajatoka hapo. Piga. Kamaliza, ametoka huyu hapa. Kalaka shoka. Tumia magogo peleka. Piga kutoka kata kipindi. Pasua shoka. Ngoma inakuja, alikata gogo kati kati, cheki. Alikata gogo kati kati. Sukuma, sukuma. Peleka mpaka korongoni. Lakini jamaa alikata gogo kati kati, cheki.
Ana nguvu kiasi kwamba alikata gogo katikati. Chana gogo. Ili jitu haliwezi wewe. La nguvu. Kimbia. Lina nguvu lilopindukia. Lina nguvu kupindukia. Tondokeni nyinyi, tonani. Wamekimbia. Wanamuogopa Shio. Twende! Wameona wamekimbia, wameweka fensi za wavu kuwatega. Wanaogopesha na fensi za wavu. Wanasepa. Kata, wanakata huku wanaenda. Sasa baada ya kuona pamesha nuka, inabidi wakimbie waondoke. Hamna sehemu nyingine, lazima wakimbie waende. Hawana mashua, inabidi waungeunge uwezo walionao waweze kukimbia.
罗领，猪皮囊、羊皮囊，
Chifu, bila kuwa na ngozi za nguruwe za kutosha, hatuwezi kuvuka mto bila hizo.
造不急，造不出啊！
Hatuna uwezo, muda umeshaisha mheshimiwa, toa mawazo.
也得造，
Hatuna chaguo, tunavuka hivyo hivyo.
才能逃。
Wenye mashua wasiokuwa nao tunavuka hivyo hivyo, hamna namna. Chifu!
罗领，带着仆人吗？
Chifu! Wameshaingia hapa wanakuja. Baadhi ya machifu wanaamua kujiua. Machifu wakaamua kujiua. Ikabidi awai machifu. Machifu, mheshimiwa, hatuna chakula. Na Chio na watu wake wanakuja.
赌上的
Inabidi tujiue tu. Upuzi, hamna kujiua mtu. Machifu wameamua kujiua. Wameona bana alishakuwa bora ajiue, bora ajiue. Vikosi vya maadui vinakuja. Wanaamua bora wajiue. Wanaamua watawakimbiza mpaka hatua ya mwisho. Msijiue tena.
我是有熊大首领，我非
Mimi ndo chifu, ni kiongozi sasa hivi. Hapana, mimi ndo kiongozi, rudini. Ikabidi awarudishe. Rudini. Waamua kujiua waende. Hapana, hapana. Mara ghafla wanakutwa. Kabla hajajiandaa wanakutwa. Vikosi vya Chio vimefika. Shambulia! Kimbiani kwenye maji. I say, wamechelewa. Unakula shoka. Kula kitu. Wao wanakuua tu, unasikia da. Jamaa akaona amchukue mpenzi wake hajamsahau licha kuwa na mtu sasa hivi, huyo akaondoka naye. Wakaamua kujitupa katika maji. Wakufa wakufa, wapona wapone. Nendeni hivyo hivyo. Ingiani, ingiani kwenye maji. Wakufa wakufe, wakupona apone. Wote wanakimbilia katika maji. Huko huko rusha mawe, mishale, mikuki ya mawe. Hawaruhusu wakimbie mtu. Rusha zana zote humo humo. Se. Hicho anashika mawe. Sasa zile mashua wametengeneza zinaeleelea, akaona ngoja. Rusha mawe. Vunja mashua zile ambazo anatumia kutembelea. Anakamata majabali anayarusha, anaenda mbali. Rusha na akosi target. Vunja mitumbwi wanaotumia kutembelea wazame. I say, waliwaweza kweli kweli. Wengi waliangamia katika ule mto ambao wanauogopa. Baadhi yao walipona ndo kama hawa. Kazi haikuwa nyepesi. Kazi haikuwa nyepesi.
这大河
Asema huu mto mkubwa
断了有熊，
umemaliza hatima ya kijiji cha Isho, kimeisha.
不，
Hapana.
只要有一，
Kama wanawake tunao,
我们的根。
bado hatima yetu inaendelea kuwepo kama wanawake tunao. Wameandamwa na visanga vikubwa sana. Hata mazao yao yaliyolima shambani hawajayafaidi. Wamekuja kuharibiwa na maadui. Akamwomba Mungu amsaidie. Mungu tu ndo mwenye kutoa msaada katika kila kitu. Wao wanaamini hivyo, nasi tunaamini hivyo hivyo pia. Basi baada ya vita kuweza kupigwa, mida ya jioni, Jidi Alikwenda moja kwa moja kuangalia sehemu ambayo tayari imekwisha kuweza kuvamiwa. Alirudi tena kule. Alirudi alikuta maiti ni nyingi sana. Kumbuka wenzao wengi wameuawa. Na kipindi hicho kwa sababu ya mapigano yalikuwa ni mengi, basi watu kufa ilikuwa sio kitu kikubwa sana. Ilikuwa ni bahati mbaya yao. Wananchi wake wengi walikuwa wameweza kufa. Na yeye kama hodari wa kijiji alijisikia vibaya sana kwa watu wote hawakuweza kufariki. Ni yeye kashindwa kuwawekea ulinzi na kuwapa mbinu mbadala. Alijiona kuwa mtu aliyeshindwa, basi aliipigia madhabahu ya miungu yao na kuomba radhi kwa miungu kwa kushindwa kuokoa nafsi za watu wote hawa. Alijiona mkosaji sana mbele ya miungu wa kwao. Baadaye alirudi msituni kuwatafuta baadhi ya masalia ya wale wananchi waliokimbilia porini. Kumbuka kila mtu alitawanyika kwa sehemu yake. Basi alikuja kuwakusanya wale ambao wametawanyika. Alikuwa akitoa ishara kuwaita baadhi ya watu ambao tayari walikuwa wametawanyika na kukimbilia porini. Basi wote alianza kuwakusanya mmoja baada ya mwingine. Aliwaita kwa ishara na wote wakaweza kufika.
走。
Baadaye alimfuata huyu. Ghafla walivamia kwenye kambi ya maadui. Huyu ndio kiongozi wa maadui alimkuta pale. Mimi ndio Jidi.
我来了。
Niko hapa. Hey, ita msaada! Hao wasichana wake pia ni walinzi, licha kuwa na wake wake pia ni walinzi, wanamlinda kiongozi wao. Tupa na ngozi akimbia. Huyu mmoja anang'ata na kwambia nakula kama nyonga Jidi. Che, choma, muweni. Alichomwa chomwa kweli kweli. Jamaa anafurahia kweli kweli, kiongozi mbovu huyo. Ilibidi apeleke mashambulizi. Kiongozi anakimbia. Huyu ni kiongozi mbaya, anashindwa kuongoza watu wake vizuri, anapelekea vita kila siku. Kuna bonge ya kibonge huyu mzee kamkamata. Anajikuta amezingirwa tayari. Watu kikuu wa mji wa Shena wamefika na yuko peke yake, neno kiongozi hapa. Ghafla kuna huyu komando wake hivyo. Chiao yuko hapa. Chiao ni komando wake na huyu boss. Anafika anamkuta Chiao huyu hapa. Huyu ndo tatizo kubwa huyu. Chiao, kamata Jidi huyu hapa. Torokani. Baada ya kumuona Chiao akabidi aishia. Huyu ndo Chiao, ndo mtu pekee ambaye ni tishio hapa. Kawakamate wote, nenda kawakamate. Sasa Chiao ndo alikuwa ambaye ni tatizo kubwa. Mvua ikawa inanyesha, anajaribu kupeleka mashambulizi, inakuwa ngumu sana kwa upande wao. Sasa mvua zikianza kunyesha, adui yao mkubwa ni mafuriko. Mafuriko yanapokuja yanawakuta porini, baadhi yao wanapata shida. Walikuja katika hii sehemu, maana wanajua hii sehemu kuna ukuta unaozuia mafuriko. Waliwafuata tena leo. Sasa leo wamegundua huyu Chiao ndo tatizo. Wanataka mkamate Chiao.
我们上当了，
Tulani mbele.
基地带着我们有光。
Anataka tutege huyu. Hamna kuogopa. Sasa wanakuja hivyo hivyo. Tondokeni. Jamaa anaongoza kwa mitego. Chiao anasogea.
我抓住！
Kamateni Jidi. Walipanga kumnasa huyu Chiao. Anafika, Chiao akaingia katika mtego. Walikuwa wanamtaka Chiao. Chiao tu mwenye nguvu kuliko wote hapa. Kwa hiyo Chiao ndo tishio. Leteni kamba. Fika pale, piga mishale.
谁敢动去油？
Asabutu mtu kusogea hapa. Wao walikuwa hawana nia ya kuwaua. Wanataka wafanye wawe kitu kimoja. Lakini viongozi wao ni wagumu kuelewa. Waliwatishia, unaona? Licha wao kuuawa, walikuwa hawana nia ya kuwaua. Wanataka mkamate Chiao, wamshawishi aweze kuelewa kwamba wao hawana ubaya. Nitawaua, nawaambia. Walimfunga Chiao. Wanamtaka Chiao wamuelekeze kwamba wao sio watu wabaya, kwa nini wanawashambulia bila kuwa na makosa?
Walimpa chakula kuonyesha kwamba wao hawana ubaya. Hili kabila la rahisi kila mtu ni mbaya, kwa sababu wao ni wabaya, wanahisi kila mtu ni mbaya. Walitaka mauaji haya yaishe ili wote waishi kwa amani kwa vijiji tofauti tofauti. Kitu pekee cha kufanya ni kumuonesha ukarimu mtu huyu ambaye hajui ukarimu ni nini.
这是圣水，
Maji gani ya matamu hivi?
这是我用山果
Haya maji yalitengenezwa maalum kwa ajili ya watu wanaopenda watu wao, au mgeni anapokuja kijijini kwetu tunampa waini kama hii.
自烧。
要把我怎样？
Ataniua au nini Jidi? Atanifanya nini?
蚩尤氏退出积水。
Mkishaondoka mkienda mbali, tutakuachia huru, hatuna ubaya na nyie. Mke wake huyu hapa Moa ana mimba bado hajajifungua. Jidi anataka watu wote waishi kwa amani. Hizi vita vita na kuuana hazina sababu. Mnapiganaje bila kuwa na sababu ya kupigana?
是
Ni makosa yangu, wananchi wangu wengi wamekufa. Kama hapana, sio hivyo. Jidi akaona ndege wanakuja, na ndege wakitokea maana yake mafuriko yanakuja. Ukiona ndege wanakuja kama hivi, maana yake umeona kuna mafuriko yanakuja upande huo.
蚩尤的大难到了，
Ni muda kumfanya Chiyo watuelewe sasa. Twende. Mafuriko yanakuja.
快去告诉个族里，
Twende. Kataarifu watoto wakimbilie mlimani katika mnara tuliotengeneza. Mafuriko yanakuja.
我去，
Au sijali, nitaenda mwenyewe kupeleka taarifa. Wai mnarani, mkakae juu ya mnara, mafuriko yakija asiwakute. Mafuriko yanakuja katika ile eneo. Watu wote kimbieni mnarani. Mafuriko yanakuja. Binti naye anajisikia ugumu kaa mimba taka kutoka. Mafuriko! Hawa wakiona mafuriko hawajui cha kufanya. Mafuriko yanakuja. Hewa. Adui yao mkubwa ni mafuriko, wao hawajui mafuriko ni nini. Ikabidi Chiou Jidi hawahi kumwokoa Chiou. Chiou, panda! Chiou kalewa mvinyo. Amekunywa mvinyo amelewa. Mafuriko yanakuja. Chiou!
拿着，
Dumbukia. Ikabidi jamaa dumbukie, amfunge Chiou na kamba. Ni pande la mtu kweli kweli hili. Chiou kalewa pombe ya mtama walimpa jana, imemlewesha. Mafuriko yanakuja. Vuta! Na nia yake sio Chiou afe. Anataka ni Chiou atambue kwamba hao hawana ubaya na yeye. Kwa nini wauane bila kuwa na sababu yoyote ile? Kwanza walimtoa Chiou pale. Mafuriko yanakuja kule. Chiou ni mzito kwelikweli. Mafuriko yanakuja. Vuta! Hebale. Anaingia mwaishe kumtoa pale. Maji yanakaribia.
上祭坛。
Wanapanda kwenye mlima wa juu kabisa. Mawe yanakuja. Kwepa! Hey, alipigwa na jiwe la mkono. Akazima. Mafuriko yanakuja hayo. Sai, yalisomba kila kitu pale. Baada ya mafuriko kupita, Jidi alikuja kujisikia.
你可是醒了，
Ni vizuri umeamka.
儿子。
Pia Lei amejifungua mtoto. Lei kajifungua mtoto wa kiume. Amepata watoto wawili wa kiume. Mke wake wa kwanza akajifungua wa kiume na huyu wa pili pia akajifungua mtoto wa kiume.
祖宗保佑，
Mungu amenibariki.
我有两个好女人。
Nimepata wanawake wawili wazuri.
蚩尤，
Chiou. Chiou yuko wapi? Chiou kaondoka tayari. Chiou kaondoka, lakini mafuriko yale yamemharibia mazao shambani. Mazao yaliyokwisha kulima hayawezi faa kulika tena baada ya kupigwa na maji.
Yamevunda na kuharibika. Mzee aliwapa ripoti, maana wao hawajui masuala ya shamba.
着你
Watu wanakusubiri wewe mheshimiwa, utoe amri nini cha kufanya.
神灵说话。
Ongea na wazee katika madhabahu, watubariki tena kwa mvua, tulime upya. Mara shangaa Chiou anakuja, kamkamata kiongozi wao, kamleta kwake, kamwangusha kiongozi wao pale chini. Chiou alimfuata Jiji.
你现在
Wewe ndo kiongozi wa makabila yote kuanzia sasa hivi. Shika. Anamkabidhi silaha yake. Amemwamini kuwa anafaa kuwa kiongozi wa makabila yote ambayo yaliyoko hapa, kwa kuwa kaona moyo wake ukarimu na kipekee mno. Alimpa silaha yake, ishara ya kwamba amejisalimisha kwake. Shangilia! Umoja huo. Umoja ulipatikana. Sasa walianza kulima na waliishi pamoja kwa upendo. Makabila yote yaliishi kwa umoja. Baada ya miaka kadhaa kuweza kupita, Chiou aliamua aondoke zake akasafiri kwenda mbali. Chiou alidai kuwa anataka aende mbali kusafiri. Basi
不能不走吗？
kwa nini usibaki na sisi?
走，我会走到天边。
Hapana. Mimi nataka nisafiri duniani kila siku.
女人，
Basi unaondoka na mwanamke wako? Wanawake wote ni wangu tu.
那都
Kaa bado wapo duniani wanaishi vizuri. Maana kasikia Jidi, wake zake walikuja sasa hivi na watoto ndo hao.
弟弟，
Jidi, zawadi hizi hapa. Wake zake walitaka wawape zawadi kabla ya kuondoka. Mke wake wa kwanza Mo alipeleka chakula.
盐水瘦肉。
Kuna mikate na nyama humu ndani, mtatumia kula njiani. Basi hii ni katika kuwapa heri huko anapokwenda. Yuko na mke wake wanaondoka zao. Ile ni taulo na kitana kwa ajili ya mke wako. Kitana ni mwiba wa samaki, ndo kitana unatumika. Jamaa kaweka nyuma pale, ataenda nayo. Na ile taulo la mke wake kapewa kama zawadi, ampe mke wake. Waga wanampa mwanaume sio mwanamke kwa tamaduni zao, kwa sababu mwanamume ndo anamiliki mwanamke, kwa hiyo anampa yeye, yeye atampa mke wake. Basi yeye alibeba akazipokea kuonyesha muonesha amezipokea kwa upendo. Alichukua silaha yake kubwa ya rungu na akasepa nayo.
我给
Nikupe watu wa kusindikiza na kukulinda njiani? Hapana.
除了
Hamna mtu anayeniweza isipokuwa wewe peke yako ndio unaniweza tu. Wengine wote sio kitu. Alisepa zake. Anajikubali sana Chiou. Akaita wanyama wake waliosalia waondoke zao. Baadhi ya wanyama wao waliosalia ndo hawa waliondoka nao. Wanakwenda kuanza maisha sehemu nyingine. Basi wananchi wote wameachiwa chini ya mikono yake. Makabila yote yaliachwa chini ya mikono ya Jidi. Yeye akaenda kuishi mbali, aishi kivyake huko. Yeye ni mtu anayependa kutembea tembea. Basi alikubali, amekuwa mtu mwema sana Chiou. Baada ya miaka 20 baadaye, miaka 20 baadaye leo, hebu tuingie hapa. Wananchi walijifunza kulima, kuchimba mitaro na wakajifunza kilimo cha umwagiliaji. Leo wanafungua mitaro kuruhusu maji yaingie shambani.
Hii ni baada ya kupata akili ya kulima mazao. Basi haya maji wanayapeleka shambani, yatawasaidia. Maji ya mto yatawasaidia. Makabila yote yameungana yakamkubali Jidi kuwa kiongozi wao. Leo wanajiandaa na mashamba. Chifu, kuna ugeni unakuja.
有人过来，
Wanaonekana ni watu wanavuka mto ambao sio hapa, wanatoka mbali, wanakuja na mavazi yao tofauti na ya kwetu. Kuna wageni wanakuja hapa leo. Kuna wageni wanakuja na ng'ombe leo. Vijana wawili waonekana wakubwa sana. Walifika mpaka pale. Ni miaka 20 sasa imepita. Walitoa heshima.
你们是？
Nyie na kina nani?
是
Mimi naitwa mtoto wa Jidi, Chiao, naitwa Bo.
妹妹，
Na huyu ni dada yangu huu. Amsipige magoti. Hawa ni watoto wa Chiao wamekuja.
你们父可好？
Baba yako yupo wapi?
一换去了，
Baba yangu ameshafariki tayari. Mungu alimuita.
这是他
Hii baba yangu alisema nikuletee wewe.
是大
Ameambia nikuletee pindi nitakapokuwa.
四只神鸟。
Asema ina ndege wanne. Hao ndege wanne maana yake ni onyesha utawala wa makabila manne. Maana yake wewe Mungu amekupa makabila manne uyatawale kwa pamoja.
红宝。
Kwa hiyo ni zawadi yake baba amekuletea. Baba yake ashakufa, kwa wale watuma watoto wake wapeleke hii muda ukifika. Kwa watoto wanatimiza zawadi baba yao alisema huyu mzee aletewe.
谢。
Nashukuru sana. Pia kuna ng'ombe huyu umemletea. Asema huyu ni ng'ombe wa porini. Babangu alimkamata na kumtuliza akawa kufugwa.
我草
Anaweza kufanya sambi ya kulima, anaweza kulima, anafaa kwa maziwa na nyama yake pia inafaa kula na ngozi inafaa kwa ajili ya kutengeneza nguo.
肉，我不说，大族
Babangu kasema lazima nikuletee wewe huyu atakapokuwa. Na mimi nakukabidhi kama ifuatavyo. Aliletewa ng'ombe mwitu huyo. Zamani ulikuwa unamkamata ng'ombe unamtuliza mpaka kukubali na kutii amri yako. Ndio alivyokuwa anafanya. Kwa hiyo ni ng'ombe pori ambaye baba yake alimkamata na akamlazimisha awe chini yao. Basi kwa zawadi hizi ilikuwa ni wazi kabisa makabila manne yanahitaji kiongozi aliye bora na sio bora kiongozi. Siku zikasogea, maisha yakapita, wake za Jidi ndo hawa wamekuwa wanapendana sana, ni wanawake na wote hawachukiani, wanaishi kwa upendo. Basi muda ukazidi kupita, wakaanza kutumia mawe kujenga, na baadaye kuna kitu Jidi aligundua kuhusu maisha yao. Alichora alama ya makabila matatu yaliyoweza kuungana na akazungushia kiboksi ndani yake.
父，这是谁？
Maana yake nini?
国，
Maana yake nchi.
这个方就是我
Nchi ni muunganiko wa makabila yanaunda nchi, na ama makabila matatu tuliojiunga sisi yanafaa kuitwa nchi.
这三个小落，只有合在一起的
Muungano huu wa makabila yote ndio unaitwa nchi.
才是国，
Kwa nchi ni muunganiko wa makabila.
拜师。
Muunganiko wa makabila ndo nchi, na nchi ni makabila. Basi leo aliamua kuunda kitu kimoja cha kitofauti sana. Kwa mara ya kwanza aliamua kuunda crown ya kifalme. Sasa rasmi aliamua kuunda ufalme.
回望过去，
Baada ya kuona makabila yote yako chini yake, sasa aliona kabisa kuna haja ya kuunda cheo cha juu zaidi cha kufanya watu wao wakaishi kwa amani, pasitokee vita tena. Ndipo akaamua kuunda altar ambayo itafanya kuwepo kwa makabila, makabila kuwepo na makabila kuungana kwao yakaitwa nchi. Nchi lazima iwe na kiongozi mmoja mkubwa.
代 代绵延，
Kwa hiyo mara ya kwanza aliweza kuunda crown ya kifalme, yani aligundua ufalme.
在生不息中得到。
Leo aliamua kuunda kitu kinaitwa ufalme. Aliunda crown ya mifupa na majani na ngozi, kwa sababu kipindi hicho palikuwa hawajagundua chuma bado.
Kwa hiyo mfalme wa kwanza ndio huyu alipatikana ndani ya China. Hivi ndivyo safari nzima ya mpaka kuwepo kwa mfalme kwa mara ya kwanza China. Makabila yote mmenichagua mimi niweze kuwa kiongozi.
受万族拥戴，
Kiongozi wenu mpendwa aliyeko mbele yenu Jidi.
感激长城。
Najisikia heshima na ukarimu ndani yangu.
我们以地为母，
Nitaona kila mtu kama familia. Tutalima na kula pamoja, tutagawana chakula pamoja na tutaheshimiana pamoja kwa upendo.
同吃同住。
Tutagawana mali na chakula, na kwa furaha tutagawana pia furaha kwa mmoja wetu. Basi mke wake alikuja, atakuwa ndio queen wa kwanza huyo. Alifika na kumpa kinywaji, ishara ya kuonesha umoja. Basi alimwaga kwa watu wote waliokufa katika harakati zote ambazo zilitokea, na babu pia na wazee na miungu pia ipokee sadaka hiyo. Hii atakunywa watu wote wakimshangilia. Sasa anakwenda kuwa mfalme wa makabila manne, kwa wote watakuwa ufalme. Kwa kutoka sasa hivi pataundwa kuwa mfalme. Hii ndio historia yenyewe ambayo inahusu China, mpaka China kuweza kuwa na falme. Hii ndio safari yenyewe ilivyokuwa. Hebu nikusomee maneno yaliyoandikwa hapa ili uweze kuelewa nini maana ya filamu hii. Filamu hii ina maana gani na kwa nini iliwekwa katika mfumo huu? Hapo kuonesha heshima kwa Jidi, alipewa cheo cha kuwa mfalme wa Huang na anafahamika kama mfalme Xuanyang Huang wa China. Na Jingyang alipewa jina la kuwa mfalme. Mfalme maana yake ni Jingyang, ni mfalme wa China wa kwanza, anaitwa Yan. Na Chiao alipewa nafasi kama kuwa mungu wa vita, na wote waliungana na kuwa kama sehemu ya tamaduni ya China, na historia yao ikasambaa vizazi mpaka vizazi. Kwa hii umeitoa filamu hii kutuonesha historia ya China ilivyokuwa. Hivi ndivyo ilivyokuwa. Ulikuwa nami DJ Hero kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tukutane katika picha nyingine tena. Bye bye.